Naam, mtazamaji wa B24 Online TV, bado tupo Sabasaba na hapa tupo kwenye banda la Ali Hassan Mwinyi na tuko kwenye ofisi za BF Suma ambao wao ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali. Tuko na mama hapa, atajitambulisha majina yake, lakini pia atatuambia kwa kina zaidi BF Suma ni wakina nani hapa ndani ya Sabasaba. Kumbuka Sabasaba ni maonyesho ambayo yakiendelea ndani ya nusu mwezi. Nasema ni mwezi mzima, ni nusu mwezi kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 13 ndivyo yanavyoenda. Tuko na mama hapa. Mama, unaweza kutambia majina yako kwa kifupi?
Kwa majina naitwa Mpeligwa Ihojo Minga. Mimi ni memba wa BF Suma au ni mwajiliwa wa BF Suma. Ndio.
BF Suma ni wakina nani?
BF Suma ni kampuni la Kimarekani ambalo owner wake ni Marekani lakini ana asili ya Kichina na makao yao makuu yako Marekani. Sasa huyo baba aliamua kufanya research Afrika kwa magonjwa ya Afrika, na akagundua kwamba Afrika tuna magonjwa kadhaa wa kadhaa ambayo ni mfano, kwa mfano tuna matatizo ya sukari, pressure, miguu, mgongo, UTI sugu, fangasi, kisukari na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo alipofanya hiyo research akaamua kuleta products ambazo ni food supplement, sio kwamba ni labda ni zina chemicals, ni kama chakula lishe kwa ajili ya kutuponyesha hayo magonjwa. Kwa hiyo akaja huku Tanzania, lakini sisi Tanzania tumepata limeingia Tanzania kutokea Kenya. Kuna mkubwa wetu ambaye anaitwa Ibrahim Chenza, alienda Kenya akakutana na mama anaitwa Susan, basi kule akamuuzia fursa hii akaileta Tanzania. Tanzania huku na sisi tukaipokea, lakini sisi tuko chini ya Hari Mwijage ambaye naye alipokea kutoka kwa Ibrahim Chenza. Kwa hiyo tuko hapa kwenye banda la Sabasaba kwa ajili ya kuuza hizi products na kuwasaidia wenzetu ambao wana matatizo mbalimbali. Kwa kifupi ndio hivyo.
Na hapa mnauza dawa gani ambazo hasa ni muhimu zaidi kwa siku hizi za Sabasaba?
Kimsingi kwa kweli hapa zote dawa tunazouza ni za kimsingi kabisa. Hapa kuna dawa za pressure, kuna dawa za kisukari, kuna dawa za fangasi, UTI sugu, kuna dawa za tumbo, kuna dawa za yaani nyingi za dawa mbalimbali. Kuna dawa za watoto kwa mfano Dr. Cow, kuna dawa za mafua ambazo ukitumia hizo hata ile mafua yale makali, kwa mfano hiyo Dr. Cool inasaidia mafua, system yote ya kifua. Yaani ukitumia yani ushangaa mafua, mgongo kuuma, nini, yani matatizo mbalimbali. Hata inatumika kama sanitizer pia, unaweza kutumia pia kama yani mbu usiku kama wanakusumbua unatumia. Pia kuna sabuni ambayo haina chemicals, hii inaitwa Antic soap. Yaani kuna dawa nyingi ambazo zipo hapa kwa ajili ya wagonjwa kuja kuhudumiwa. Na tuna bahati nzuri kwa sababu watu wengi wamekuja, wamechukua na wameona matokeo kwamba hizi dawa zinafaa. Zinatumika yani kwa kimsingi kabisa. Kuna watu wanasumbuka matezi dume. Kuna mtu ana tezi dume hajui kwamba afanyiwe nini au anajificha. Lakini alipokuja hapa tukamwelimisha, na wengine hata huko nyumbani tumewaelimisha, tezi dume zimeisha, hawajafanyiwa operation wala nini. Kwa hiyo pia kuna matatizo ya vijana wengi sasa hivi, uzazi una shida. Watoto wanaoa na kuoana, lakini nguvu za kiume zinasumbua, wanawake wana hormone imbalancing zinasumbua, hawapati ujauzito. Sisi hapa tuna dawa zinatufaa kabisa, zinasaidia watoto wengi, wamepata watoto wengine wamekombolewa kwenye matatizo yao mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo, tunakaribisha wote ambao wako Sabasaba na ambao wanatusikia sehemu mbalimbali. Sisi tupo, tunaendelea kuuza hizi dawa. Hata tukitoka hapa Sabasaba bado tuna ofisi zetu. Ofisi zetu sisi, kwa mfano banda letu ile hapa, ofisi zetu ziko Tegeta kwa Ndevu. Ukifika pale kwa Ndevu ukisema ofisi tu za BF Suma, kwa sababu hatuko mbali na pale kituoni kwa Ndevu, watakuonyesha tuko jengo la Posta.
Asante.
Naam, mtazamaji wa B24 Online TV ambao upo mtaani kwa sasa, unakaribishwa sana Sabasaba. Kufika Sabasaba hapa ukiwa unajisikia una mafua, una homa za hapa na pale, una matatizo ya kisukari, una matatizo ya pressure, fika Sabasaba hapa, banda kubwa kabisa la Al Hassan Mwinyi. Lakini ukishafika hapa ndani tafuta ofisi za BF Suma. Hapa utamaliza hata matatizo yako yote. Hapa nipo BF Suma na nipo Sabasaba. Asante sana, mimi ni Swaleh Kasim, endelea kufuatilia B24 Online TV. Sisi tuko live hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya B24 Online TV, na sisi tuko Sabasaba.